Yes. Assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana, kwa wale ndugu zangu Waislamu, kwa wale Wakristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Siku nyingine kwa mara nyingine tena, nyumba mbili pamoja na fremu zake, fremu ziko nne. Kazi ni mpya kabisa, kazi ni nzuri kabisa. Bana, mali hapa mwenyewe ana shida sana na fedha. Nyumba ya kisasa, nyumba ni nzuri. Ndani zipo nyumba mbili, kila nyumba moja inamiliki vyumba vitatu vya kulala, dining room, sitting room. Ziko nyumba mbili ndani ya fence moja. Kuna kisima cha maji, kuna fremu mbili hizo hapo unavyoziona. Hizo fremu ziko fremu nne ambazo fremu tatu zinafanya biashara au zina wapangaji. Ndani nyumba zina wapangaji, kasoro fremu moja haina wapangaji. Hii hapa hii. Kazi nzuri, kazi ya kijanja hii hapa. Inaletwa kwako, si mwingine ni yule yule Daktari Dalali Hakwea Hakwea, anakuletea mali mpya kwa mara ya kwanza kabisa, inaanza kuingizwa sokoni. Kwa mara ya kwanza inaingizwa sokoni kwa kupitia dalali wako Daktari Dalali Hakwea Hakwea, ambao napatikana pale Facebook, napatikana pale TikTok, channel YouTube pamoja na Instagram. Nakuletea nyumba hizi hapa, nyumba za kisasa ambazo ndani ya fence moja ziko nyumba mbili, kila nyumba moja inamiliki vyumba vitatu vya kulala, dining room, sitting room pamoja na fremu za biashara kama unavyoziona. Nyumba hii hapa kwa thamani ya shilingi milioni 80 tu pesa za Tanzania. Natupa nyumba hizi hapa hizi. Nazitupa nyumba hizi hapa. Mwenye chapu, mwenye haraka, mwenye fedha yake, mwenye bahati yake, fasta kutana na Daktari Dalali Hakwea Hakwea, njoo onane naye, njoo kague nyumba hizi hapa. Nyumba zinapatikana wapi? Ni jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, jimbo la Mbagala. Bana, hapa naongea nikiwa niko kwa mipango. Kutoka lami kuja kwenye nyumba ni mwendo usiopungua wa dakika 8 kutembea kwa miguu, unakutana na nyumba hizi hapa. Kutoka lami barabara kubwa kuja kwenye nyumba hizi hapa ni mwendo wa dakika 8 kutembea kwa miguu, unakutana na mali hapa ambao ni fremu za biashara. Ziko fremu 4, fremu tatu zina wapangaji, moja ina wapangaji. Ndani kuna nyumba mbili, zote zina wapangaji. Kila nyumba moja inamiliki vyumba vitatu vya kulala, dining room, sitting room. Kuna kisima cha maji kirefu sana, kuna matanki mawili kwa thamani ya shilingi milioni 80 tu pesa za Tanzania. Nazitupa nyumba hizi hapa. Mwenye chapo, mwenye fedha yake, fast haraka, twende pale TikTok, twende pale Instagram, twende pale YouTube, channel Instagram hii hapa. Kazi nzuri kabisa, kazi ya kijanja inaletwa kwako na dalali Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Namba za simu ni 0787966296, 0765 50 70 40, 0713966296, 0787966296. Daktari Dalali Hakwea Hakwea nakuletea mali mpya, kazi mpya, nyumba za kisasa. Mwenyewe ana shida na waraka wa kuhitaji fedha. Yes, njoo kutane na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Hii hapa biashara moja nzuri sana. Haya ni mazingira ya nje kama unavyoona, mazingira mazuri, mazingira yanafikika. Kumbuka eneo lake limekuja mpaka unavyoona kipande kile cha pale kwenye miashoki, isipokuwa fence amepiga mazingira haya ya hapa, ila kuna eneo liko kwa nje bado hajalipiga fence. Kwa hiyo ni maamuzi ya mteja atakayenunua. Ina maana nje huko kuna eneo la wazi haliko ndani ya fence, ila kuna mipaka ya miashoki. Kumbuka eneo lina ukubwa wa square mita 1200. Eneo lina ukubwa wa square mita 1200, kwamba eneo bado ni squatter, upimaji shirikishi tayari umeshaanza, isipokuwa kwa sasa inasoma kama squatter. Eneo hili hapa ni zuri kabisa, jengo la biashara, fremu ziko nne za biashara, ndani kuna nyumba mbili ambazo zina wapangaji wote. Fremu hizi tatu zina wapangaji, fremu moja haina mpangaji. Mtaa mzuri, mazingira ni mazuri kabisa kama unavyoona mda wangu. Hii hapa kutoka kwenye lami kuja kwenye jengo ni mwendo wa dakika 8 kutembea kwa miguu. Nyumba zinatangazwa na daktari wako Dalali Hakwea Hakwea kwa mara ya kwanza, na siku nyingine tena ndio zinaingizwa sokoni. Siku ya kwanza leo biashara inaingia sokoni hii hapa. Nyumba hizi hapa, nyumba ni nzuri kabisa mda wangu. Niko mazingira ya nje, kisha baadaye tutakwenda zetu ndani ukapate kuona mazingira ya jinsi nyumba zilivyo. Haya ndo mazingira yetu kama unavyoona, fremu zetu hizo hapo. 1, 2, 3, 4. Fremu tatu zina wapangaji. Fremu hii hapa ya mwisho ndo haina mpangaji. Unavyoona humu ambako ni nje ya fence. Huku ni nje ya fence kama unavyoona, nazunguka jengo lote. Huku ni nje ya fence kama unavyoona, nje ya fence huku. Sitaki kuficha kitu, yani kuna eneo ni kubwa kabisa, yani ile eneo lina ukubwa wa square mita 1200.
Kwa hesabu za haraka haraka, lakini kwenye document imetambuka hivyo, imepita ni zaidi ya square mita 1200. Eneo ni squatter. Upimaji shirikishi tayari umeshaanza kama unavyoona mda wangu. Eneo letu ndio hili hapa kama unavyoona, huku ni nyuma, huku ni nyuma kama unavyoona. Eneo limekuja mpaka humu, mpaka humu kote huku nataka upige fence kwa thamani ya shilingi milioni 80 tu, pesa ya Tanzania. Mazungumzo mezani. Mwenyewe ana uharaka wa fedha, ana haraka na shida na pesa, ana shida nayo. Kama unavyoona nyumba na AC za LG hizo hapo hizo. Nazunguka nje kabisa huku, kisha baadaye tutaingia ndani ukapate kuona. Kumbuka service charge ni shilingi 30,000 tu, pesa za Tanzania. Bei mtakao kubaliana na mwenye mali utakayonunua. Kumbuka kwamba ndugu mteja utatoa 5% kwa ajili ya kumkabidhi dalali Hakwea Hakwea kama kinua mgongo chake kwa ajili ya utendaji wa kazi. Kama unavyoona nyumba ndio hapo, mazingira ndio kama unavyoyaona, mazingira mazuri kabisa. Ni nje ya fence, baadaye tutaingia ndani. Nyumba zina frame 4, ndani kuna nyumba mbili. Bei ni shilingi milioni 80. Mazungumzo mezani kati ya mteja na mnunuzi. Service charge ni shilingi 30,000. Kumbuka 5% ya bei mtakao kubaliana utatoa kwa ajili ya kumpa dalali ya Hakwea Hakwea. Yes, yani mazingira majirani kama unavyoona, mtaa unatoka huo wote, mazingira majirani. Nyumba iko mara pazuri kabisa mda wangu, sio nyumba ya kukosa. Kama unavyoona ni mazingira majirani. Sasa tunakwenda ndani moja kwa moja ukapate kuona. Tunaingia zetu ndani hapa. Yes. Simama hapa, nyumba ndo unaziona ndani sasa, hizo hapo hizo, kwa thamani ya shilingi milioni 80 tu, pesa ya Tanzania. Nyumba za biashara hizi kama unavyoona mda wangu, nyumba ziko mbili, fremu ziko nne. Kila nyumba inamiliki vyumba vitatu vya kulala, dining room. Nikisimama hapa kuna matanki ya maji makubwa tu kama unavyoona. Kisima cha maji ni kirefu, ili banda ni la kutoa tu. Mwenyewe alikuwa ameweka kama sijui anafugia kuku, sijui alikuwa anafugia nini, ila jamani, yani ni ukosefu wa pesa tu. Nyumba hii inatupwa. Kisima cha maji kirefu hichi hapa. Nyumba zinatupwa jamani, nyumba zinatupwa. Hii na mpangaji, mpangaji ametoka saizi. Ila ukiwa unakuja tutaomba, tutaingia ndani utakagua. Mimi niko ndani ya fence kama unavyoona jamani. Nyumba hizi hapa zinatupwa, nyumba zinatupwa dau wangu. Ni jiji la Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, jimbo la Mbagala, kata Chamazi, mtaa wa Vigoa. Ndipo zinapopatikana hizi nyumba. Eneo lake ni square mita 1200 na imepita hapo kama unavyoona. Niko ndani ya fence. Nyumba hizi hapo unavyoona, nyumba ya kwanza, nyumba ya pili, kisima cha maji, simtenki hizo hapo. Nyumba safi hizi zinatupwa kwa thamani ya shilingi milioni 80 tu. Shemeji, kamera ikuzuru. Haya, okay, sawa. Kama unavyoona mazingira ni mazuri kabisa, yako poa. Nyumba hizi hapo mda wangu, nyumba safi kabisa kwa shilingi milioni 80 tu. Mazungumzo mezani kati ya mnunuzi na mwenye mali. Matanki ya maji hayo hapo hayo ambayo ni mazuri kabisa, ambayo yana ujazo wa mili 5,000. Ujazo wake ni mili 5,000. Nyumba hizi hapa hizi, nyumba mwenyewe anatupa kabisa na shida na hela. Wadau, kama unavyoona hivi ni vyoo vya nje, vyoo vyetu vya nje hivi ambao juu ndo kuna masim tank ya maji kwa shilingi milioni 80 tu, pesa ya Tanzania. Mdau wangu, asanteni sana, Mungu awabariki. Hili banda ni la kulitoa tu, banda linatoka, mwenyewe ana shida na fedha kabisa. Wahi mapema, dalali wako Daktari Hakwea Hakwea na kuletea mali hizi hapa na kuletea nyumba hizi hapa kwa mara ya kwanza, na siku nyingine zinaingizwa sokoni leo. Leo zimeingizwa sokoni kwa siku ya kwanza kabisa. Njoo kague nyumba hizi hapa. Nyumba ni nzuri. Nyumba hiyo hapo hiyo ina mpangaji. Nyumba hii hapa ina mpangaji, amepanga mwalimu, ametoka yuko kazini. Nyumba hii hapa ndo kuna shemeji yangu yupo ni hapa. Kila nyumba ina vyumba vitatu, sitting room, dining, vyumba vitatu, sitting, dining room. Haya hapa ni hili ni banda tu la bati la kutoa. Frame ziko nne na ruku zake kama unavyoona, ruku ziko 1 2 3 4. Frame zina ruku zake, kila mtu ana ruku yake. Ukija katika nyumba huku kila mtu ana ruku yake. Nyumba ni nzuri kwa wastani na nyumba zinatupa mwenyewe na shida na fedha. Asanteni sana, goodbye, Mungu abariki.
Asanteni.